Uhali gani au habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine na siku nyingine tena tumekutana katika channel yetu pendwa Together. Tuangazie yale mambo ambayo mastaa leo hii wameweza kuibuka nayo. Sasa stori kubwa ambayo kwa sasa hivi ina kiki mitandaoni ni kwamba Tanasha Donna Oketch kuna kitu ambacho kakifanya mashabiki design kama hawajakipenda hivi, na tunakumbuka Tanasha Donna Oketch hivi karibuni alivunja mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale, na baadaye akaelekea zake huko nchini Kenya. Sasa baada ya kufika kule alifanya interview, na swali moja ambalo aliulizwa kwenye hiyo interview ni kwamba una mpango gani na kuhusiana na mtoto wako ambaye ni Nasibu Junior? Kitu ambacho aliweza kukijibu ni kwamba yeye pale alipo atafanya kazi kwa juhudi, ili mradi kumlinda mtoto wake, atafanya kila kitu ili mradi mtoto wake asijutie kwamba why yuko mbali na babake, au sio?
Ya kabisa, unajua kwamba sometimes wanawake wanajitoa tu kwamba yani hakuna huduma yoyote anayotaka tena kutoka kwa mwanaume, yani mume wake ambaye Diamond Platnumz. Kwa hiyo anaamua kusema kwamba mimi nitafanya kazi mimi mwenyewe kwa kujituma ili mtoto wangu asijutie kwa nini maisha hana baba, unaona.
Asijutie kwa nini hana baba. So Tanasha Donna Oketch baada ya pale aliweza pia kuulizwa kuhusiana na jinsi ambavyo akaunti ya mtoto ambayo waliweza kufungua siku ambayo wamemtambulisha siku 40 yao, siku 40 ya mtoto, waliweza kufungua akaunti ambayo ilikuwa inaitwa nasibu.junior. Sasa ile akaunti design kama kulikuwa na picha ambazo zilikuwa zimepostiwa pale awali, lakini baada ya Tanasha Donna Oketch kuachana na Diamond, ile akaunti ikafutwa zile picha zote ambazo zilikuwa zimepostiwa. Na vile vile pale awali ile akaunti ilikuwa na jina ambalo linasomeka kwamba kwenye bio pale ulikuwa unakuta Tanasha and Diamond son, Tanasha and Diamond son. Lakini baada ya kuachana Tanasha Donna Oketch akaona ni upuzi, akabadilisha bio ya ile account na kuandika Tanasha son. Maana yake ni kama vile amejimilikisha mtoto.
Ya, kwamba mtoto tena sio wa Diamond, ya ni wa kwake peke yake, lakini hakuna kitu kama hicho.
Mtoto ni wa kwangu peke yangu.
Unajua mtoto aga siku zote anapatikana kwa watu wawili, kati ya mwanamke na mwanaume.
Kweli. Kweli.
Sasa naomba fikia hizo ni hasira ambazo zinakufanya waandike hadi maneno kama hayo kwamba Tanasha son, tena sio Tanasha ni Diamond son.
Son. So baada ya pale hivi wakamuuliza, mbona sasa picha zote ulifuta na kwa nini mtoto wako waga upendi kumposti? Tanasha Donna Oketch kitu ambacho aliweza kukijibu ni kwamba hapendi kumposti kwa sababu mtoto wake yule bado ni mdogo sana. Kwa hiyo atakapokuja kukua akakuta picha za utotoni mwake, labda yeye mwenyewe atakuwa labda kiongozi mkubwa, so zile picha zikamuaffect. Maybe atakuwa rais, atakuwa waziri, atakuwa nani. Sasa akikuta zile picha zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii za utotoni, labda mtoto zitamuaffect kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Tanasha alisema kwamba pale alipo mtoto bado hajajulikana kwamba hapo baadaye atakuja kuwa nani. Kwa hiyo atapenda kusambaa kwenye mitandao ya kijamii au hatapenda. Na ni kweli, ni point, au sio?
Ya kabisa, ya ni point, unaona ya bado mdogo hajielewi, hajui kitu chochote, kwamba unajua bana, kuna mtu mwingine hataki mambo yake yawe public.
Yeah, kwa sababu unapomposti posti mtoto alafu mwenyewe mtoto hajapata maamuzi. Kweli.
Sasa huenda mtoto yule akaja akakua akawa ni mtu sio wa mitandao. Sasa wafu ushamposti sana huku nyuma, ataanza kulaumu nani alikuwa ananiposti, ni mamako.
Posti noma.
Kwa hiyo anaweza kumlaumu. Actually ni point ambayo aliongea kwamba siwezi kumposti mtoto kwa sababu hajafikia maamuzi kwamba je, anapenda mitandao au hapendi.
Au hapendi.
Yeah.
Sasa leo hii bwana, kitu ambacho kinaonekana pia kuzungumziwa sana ni kwamba Tanasha Donna Oketch ila account ya mtoto wake ambayo ilikuwa inajulikana kwa nasibu.junior sasa hivi imebadilishwa. Yaani Tanasha bwana, account ambayo walikaa chini wazazi wote wawili, au sio?
Yeah.
Diamond pamoja na Tanasha wakasema bwana, tumfungulie mtoto account, au sio? Ni kama vile ambavyo alikaa Zari pamoja na Diamond, au sio?
Diamond akawafungulia kina Tiffah na Diamond.
Hamisa pamoja na Diamond, bwana tumfungulie Dylan, tumfungulie Tiffah, tumfungulie Nillan. Ndio hivyo hivyo ambavyo alikaa hata kwa Tanasha Donna Oketch na Diamond kwamba bwana, tumfungulie mtoto wetu Nasibu Junior account. Account ile ilikuwa inafunguliwa na ina followers wengi sana, 152,000.
Ya, kwa mtoto mdogo kama yule, yani followers wengi sana kwa sababu amewazidi watu wengi sana, wengi sana.
Wengi mno. Wengi sana, mastaa wengi.
Mastaa wengi ambao wana followers watu kama hawa 152,000 ni watu wengi sana.
Wengi sana. Sasa baada ya pale Tanasha Donna Oketch leo bwana, ile account ameweza kuichange na bila kumshirikisha mzazi wake, eti mzazi mwenzake, au sio, ambaye ni Diamond.
Yeah.
Maamuzi haya yanakuwa sio bora, yanakuwa sio mazuri, sio maamuzi sahihi.
Yeah, sio maamuzi kwa sababu ya bora angeacha account kama ilivyokuwa, hata kama ilikuwa imebakia kuwa Tanasha Sani, bora ingebaki hivyo hivyo kwa sababu tungekuwa tunajua kwamba hii ndo akaunti ya nani?
Akafungua account nyingine. Ya Nasibu.
Ya Nasibu Junior. Lakini sasa ameamua kuibadilisha kabisa kutoka matumizi ya Naseeb Junior na kufanya matumizi yake private, yani yale Binafsi ya.
matumizi yake binafsi. Na hii akaunti amechange jina na kuita Tanasha Community Service, Tanasha Donna Community Service. Sasa ukiangalia kitu kama hiki sio kizuri, kwa sababu akaunti ilikuwa mara ya kwanza ni ya Nasibu Junior, sasa hivi inaitwa Tanasha Donna Community Service. Aisee, inakuwa ileti mantiki. Diamond hiki kitu akikisikia itakuwaje hiki?
Mimi nahisi anaweza akachukua maamuzi na yeye Diamond kwa sababu inakela kwa kweli, inaumiza na inakela. Yeah.
Na sasa hivi posti nyingi ameweza kuziposti, naona ni zile ambazo alikuwa anatoa msaada kwa wale watoto waliotelekezwa wale, au sio? Sasa ni kitu ambacho da of course kinaumiza, na kitu kama hiki sio kizuri. Unajua mara ya kwanza watu walimlaumu kwamba why umebadilisha account bwana sasa hivi nini nini, unajua zile ya hata Zari pia aliweza kufanya hivyo, wale watoto akabadilisha, akatoa jina la Diamond pale kwenye account, akabakiza sijui Zari Princess sijui nini sijui Zari Prince na vitu kama vile, au sio? Lakini huyu Tanasha yeye ameamua kuchange kabisa account, kitu ambacho sio kizuri.
Na yani Na ikawa ni akaunti ambayo kwamba inaonekana vile ni akaunti fulani yani Tanasha Community Service inatoa misaada.
Ni ya kutoa msaada kwenye jamii.
Wabongo sasa wamemcharukia.
Wabongo acha kabisa.
Na watu ambao walikuwa wameshamfollow Naseeb Junior waliamua kwa hadi kwanza kwa
Kwa manifollow hata Tanasha mwenyewe walianza kumunifollow kwa sababu niliweza kupita kwenye akaunti ya Tanasha, nikakuta mapovu ya watu. Yani wamemtukana kule wakaona haitoshi. Wakamfuata hadi kwenye akaunti yake huku. Tukana sana, mapovu ya watu ni mengi sana. Yani watu wanalalamika kwamba unajua Tanasha ana timu kubwa. Wabongo wengi wanamfuatilia na Wakenya pia wengi wanamfuatilia, au sio?
Na Wakenya Kumbuka Wakenya wao kuna mashabiki wa Diamond kindakindaki, yani wale kufa kufa yani. Kenya kule kule kuna mashabiki wengi wa Diamond na wanapenda sana, walikuwa wanapenda sana mahusiano yao.
Sasa unapoona upuuzi kama huu hapa hivi,
sasa watu wamekasirika wakaanza kumunifollow. Lakini Tanasha Donna bana, baada ya kuona hivyo Tanasha hakuongea kitu chochote na akaona kwamba hawa tu ni wapuuzi ambao wanafuatia tu maisha yake. Ya, aliamua kuwapotezea na wala hajajibu kitu chochote kabisa.
Na unajua Tanasha waga ndo mtu wa hivyo. Waga siku zote ni kama vile dismind, au sio? Yani yeye hata kama muongelee kibaya, muongelee mazuri, muongelee nini, yani aga anacheki tu alafu mwisho wa siku anakausha. Diamond pamoja na mamake Diamond ni watu ambao waga lazima, hasa mamake Diamond waga si mtu fulani hivyo kunyamaza anapoona kitu akipo sawa, au sio? Hadi sasa hivi bado hawajasema chochote, lakini unakumbuka hata mamake Diamond toka hata Tanasha aongee vibaya kwake alikuwa bado hajaongeaga chochote, au sio? Kwamba bwana kinachoongelewa ni ukweli au sio kweli. Yani mama yake Diamond alikuwa ni mkimya kabisa. So kwa hili pia tunategemea labda ataongea au ataongea, I don't know. Diamond mwenyewe bado hajasema chochote, lakini ndio hivyo akaunti yao imeshabadilishwa, akaunti ya mtoto wao imeshabadilishwa jina na sasa hivi inaitwa Tanasha Donna Community Service, au sio? Ni kitu ambacho kinazungumziwa sana mitandaoni na watu wengi hawajakipenda. By the way, Tanasha sasa hivi ameshakuwa ni mtu fulani wa kutoa misaada tofauti tofauti huko kwao Kenya, na misaada hizi tunaona anatoa kwa wale watoto ambao ni mayatima, watoto ambao wametelekezwa, familia ambazo hazijiwezi, wakina mama tofauti tofauti ambao wana watoto lakini ndio hivyo, unakuta kuwahudumia inakuwa ni kazi. So Tanasha anatoa kile kidogo ambacho anacho kwenda kwao. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.